Mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwema, mwanamke anayejipinda kwa ibada, mwanamke anayejipinda kwa kumwabudu Mungu wake ni bora min alfi rajulin ghairi salih, kuliko wanaume 1000 ambao si watu wa ibada, ambao si wema. Kwa hiyo imetoka wapi kwamba jinsia ya kiume ni bora kuliko jinsia ya kike? Kwa hivyo katika Uislamu jinsia hizi mbili zote ziko sawasawa. Hakuna sababu ya mwingine kumnyanyapaa mwingine, hakuna sababu ya mwingine kumdhalilisha mwingine. Na kama ni mapungufu yako kwa wanaume na yapo kwa wanawake. Wanadamu hawa unawaona wote ni sawa, wote wana karama sawa. Walaqad karramna bani Adam. Wanadamu hawa unaowaona wanaume na wanawake, iangalie Qur'an inavyowasemesha. Qur'ani inamsemesha mwanamume kama inavyomsemesha mwanamke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqimu sala wa atu zaka. Aqimu sala kina nani? Aqimu sala wanaume, aqimu sala wanawake, atu zaka wanaume, atu zaka wanawake. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni muongozo kwa wacha Mungu. Almuttaquna ni akina nani? Almuttaquna ni wanaume, almuttaquna ni wanawake. Katika masiku haya ya kumkumbuka binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mahala pake kuitambua nafasi ya mwanamke katika Uislamu.